Muda mchache ujao pambano dhidi ya Polisi Tanzania ambao ndio wenyeji wa mchezo huu wanaokaribisha Young Africans kwenye dimba hili linalobeba watu takribani 20,000 litakuwa ndio dimba linalotumika Sheikh Amri Abeid, kumbukumbu miaka kadhaa iliyopita ambayo iliweza kutengenezwa, na hivi ndio dimba litakalotumika kuweza kuhakikisha kwamba pambano hili kwa dakika 90 zote Polisi Tanzania dhidi ya Young Africans, pambano ambalo kwa hakika lina historia ama lina stori kubwa, lakini tutashuhudia dakika 90 za kiume dhidi ya Polisi Tanzania ambao ndio wenyeji wa mchezo. Lakini tumezungumza na baadhi ya mashabiki ikiwemo shabiki wa Simba ambaye yuko katika foleni hii tayari kuingia uwanjani kushuhudia kabumbu hii, lakini tumezungumza pia na shabiki wa Young Africans na miongoni mwa mashabiki wengine waliojitokeza katika eneo hili kuweza kufahamu nini mategemeo na matarajio yao mara baada ya dakika 90 ambao mchezo unachezwa saa 10 alasiri. Hivi sasa ni saa 8 kasoro. Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Jobu Francis.
Ujasiri huu unaotolea wapi? Umevaa jezi yako mpya kabisa ya Simba katikati ya mashabiki wa Yanga licha ya timu yako kulikuwa na matokeo mazuri.
Ujasiri nautoa ndani ya moyo wangu kwa sababu mimi Simba ni damu damu. Yeah, kwa hiyo hicho ndo kinanisababisha mpaka niko hapa yani.
Kwa nini uko hapa wakati mchezo ni wa Young Africans?
Niko hapa kuwaona Yanga wakipigwa magoli. Yeah, yani lazima leo wachemke.
Una uhakika kwamba Polisi anaweza kusimamisha Yanga ambaye anaonekana kuwa moto kweli kweli?
Polisi ni noma. Kwa hiyo Polisi lazima mpige mtu. Kwa hiyo nina uhakika ninachokiongea bro.
Kwa hiyo umekuja hapa ukihakikisha kwamba Polisi anapata matokeo dhidi ya Young Africans.
Anapata matokeo ya maana. Yani Sio kama unavyoona nashughulikia tiketi, mambo hayajakaa vizuri lakini nitaichukua muda sio mrefu.
Tiketi umeshakata au bado? Basi karibu sana, tuendelee kuwa pamoja na tuendelee kupata taarifa mbalimbali. Tuko na shabiki mmoja wa Young Africans hapa, naye tutazungumza naye kuweza kufahamu nini ambacho kinachukua nafasi mara baada ya shabiki huyu wa Simba.
Hamna kitu hapo.
Matokeo, mchezo unachezwa hapa Arusha. Kwanza kwako umepokeaje?
Mimi nashukuru Mungu nimepokea vizuri sana na leo natangaza ubingwa. Najua tu tuna goli zetu 4, tunarudi zetu nyumbani.
Mtani wako Simba analega lega, hii mnaipokeaje nyewe mashabiki?
Shakufa.
Sana mwanamke
Shakufa. Haya,
Matokeo gani unategemea dhidi ya Polisi ambaye msimu uliopita nakumbuka alikusimamisha hapa kupata sare ya 1-1?
Alikuwa hivyo ya mwaka jana na ya mwaka huu ni mengine. Leo nne zetu. Nne zetu leo.
Nani anafunga?
Fiston Mayele 2, Feitoto 1.
Na Dokta.
Kipindi cha pili kiingiza Makambo 1.
Your names, please.
Leslie. Yeah, sure. So after arriving to Tanzania, I find there are two teams. We have Yanga, we have Simba. But quickly I'm watching and I'm thinking, Yanga, they have the Wachezaji, Wazuri. Yeah, so...
Where come from? Where come from?
America.
America.
Yeah.
From Tanzania. Which year you come to Tanzania?
Why?
The year you come to Tanzania.
I come last year.
Last year.
Yes.
You are the fan of Young Africans.
For sure.
The historical club in Tanzania.
Yeah. The best one.
You love the club.
I love it.
Which kind of players do you love from Young Africans? The player.
Oh my goodness. It's hard for me to choose just yet.
Okay.
Yeah.
You are ready now to watch the game, huh?
Yes, this is my first game, so I'm very excited to see them in person, not on the screen. So I'm so happy to be here.
Okay. All the best.
Yeah, thank you.
Hayo ni maoni ya mashabiki tofauti tofauti. Nikizungumza na shabiki wa Simba ambaye apata ujasiri wa kuwa hapa, lakini nikizungumza na shabiki wa Young Africans ambaye naye pia yuko hapa kupitia hapa Dream Online TV. La kutufuatilia moja kwa moja taarifa hizi pia utaendelea kuzipata moja kwa moja popote pale ambako upo. Mimi naitwa Kevin Novat, tuwe pamoja.